Karibu sana katika channel ya Richstar, na siku ya leo naweza nikasema kwamba si tutorial, lakini ni kama uwasilishaji au presentation kutokana na swali ambayo niliulizwa na mdau mmoja katika Facebook. Japokuwa liliulizwa sana na watu wengi, lakini jamaa alioniuliza alienda straightforward, yani moja kwa moja kwenye kitu ambacho alikuwa anataka. Na jamaa huyo alisema unatengenezaje wateja wapya katika kazi zako, wateja wapya akimaanisha si wateja ambao uliokuwa nao, lakini wapya. Kwa hiyo katika video hii nitakuelezea mbinu na vitu ambavyo ukivifanya kwa muda mrefu basi vitakufanya uendelee kupata wateja wapya kila siku. Simaanishi kwamba katika video hii nitakupa wateja, hapana. Nisikilize kwa makini, nitakuelezea mbinu ambazo mimi nimezipitia, nimeona zimekuwa zikinisaidia kutokana na uzoefu wangu wa hizi kazi. Unajua na graphics design au kitu chochote unachokifanya ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara basi unabidi uifanye kibiashara zaidi, yani uweke ujasiriamali ndani yake. Umeona? Kwa hiyo katika vitu vyovyote au biashara yoyote tunavyofanya hivi, hasa katika masuala ya graphics design, lazima tufanye vitu vikubwa vitatu ambavyo kitu cha kwanza lazima learn new things, ujifunze vitu vipya, brand yourself, be connected with others. Hivyo vitu vitatu. Yani kitu cha kwanza kabisa lazima unajifunza vitu vipya kila siku, lazima ujibrand, yani ujitengeneze wewe, ujitofautishe kati ya Richstar labda na fulani mtu mwingine, kuna utofauti. Umeona? Na be connected, yani manake uwe na connection nyingi, uwe unatafuta connection kila siku, kwa sababu tunaamini kwamba kwa maisha sasa hivi usipokuwa na connection hata msibani, usipokuwa na connection na wapishi, unaweza ukaondoka msibani ujala. Umeona? Kwa hiyo nikianza kujifunza na new things nitaenda kwa haraka haraka, kwa sababu ni kama najibu swali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe utaenda kutekeleza mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo ninavyosema jifunze mbinu mpya, namaanisha ujifunze mbinu, style za kufanya graphics. Angalia watu wanafanyaje, watu wengine, lazima ujifunze software mpya kila siku. Kwa mfano mimi kama mimi Richstar kila siku najifunza, ndio maana watu wananiuliza inakuwaje unafanya beat making, unafanya photography, unafanya videography, unafanya 3D, unafanya graphics design za kawaida, unafanya motion. Yaani vitu vingi nafanya, ni kwa sababu naelewa game ilivyokuwa ngumu sasa hivi, najifunza vitu vipya kila siku ili nitakavyokuwa natafuta wateja basi nihakikishe nakuwa na wigo mpana wa kupata wateja. Lakini pia kujifunza vitu vipya vinavyo trend, unabidi ujue vitu gani vina trend katika graphics design, lazima ujue. Umeona, kuna style za kuedit. Zamani ilikuwa picha tu zinaeditiwa kawaida, siku hizi hadi kwenye picha watu wanafanya color grading. Kwa ni vitu ambavyo vina trend sasa hivi, lazima ujifunze ili uweze kuendana na soko linavyotaka. Umeona, katika kujifunza hivyo vitu vipya. Kuna blogs nyingi, kuna sehemu nyingi. Kwa mfano ukiingia freepik.com wana blog yao, unaweza ukajifunza ukasoma. Kuna Creative Block, unaweza ukajiingia kule ukajifunza. Zipo nyingi sana. Umeona, unaweza ukaingia Google tu ukasearch utazipata. Kitu kingine naweza nikasema kwamba designer kama designer uwe na logo, umeona, uwe na CV, uwe na portfolio. Nikiwa namaanisha kwamba najua wengi hii video mnaoangalia wengi hamjaajiriwa, lakini kama umeajiriwa basi utakavyokuwa nje huko vitu vya msingi unavyo, uwe na logo. Logo ndio itakuwakilisha, itakutambulisha, itakutofautisha na watu wengine. Pia CV pia itakufanya ufanyaje, uweze kuonyesha wewe ni nani. Umeona, kwa sababu itakuwa imeeleza kila kitu. Pia inaweza ikakusaidia kwenda kuomba hata kazi sehemu, kwa sababu pia katika hatua mojawapo ya kujibrand au kutafuta connection au kujifanya uwe designer bora, lazima upite sehemu ufanye kazi, uajiriwe. Ukitoka hapo utakuwa kuna vitu vingi umejifunza. Umeona, ndio hivyo. Kingine portfolio. Portfolio ni kama kitabu au kimagazine ambacho chenyewe kinakuwa kimeunganisha vitu vingi sana, lakini mara nyingi portfolio ndani yake inakuwa na CV, ndani yake inakuwa na Inakuwa na CV afu inakuwa na kazi zako ulizozifanya. Umeona? Kwa mfano kama hivyo unavyoweza kuona, hiyo ni portfolio yangu ambayo mimi ndo kwa naitumia, japokuwa ina muda kidogo, nadhani nitairekebisha tena kwa sababu tayari sasa hivi mwaka umepita, inabidi ni update. Kitu kingine lazima ubrand vizuri social media zako. Yaani hapa ndo kitu cha muhimu sana. Mimi 90% ya wateja wapya ninawapata wanatoka kwenye social media zangu, na ndio maana ukiangalia social media zangu ziko na discipline, yani zina ile adabu ya ki marketing fulani. Umeona? Nitakuonyesha mfano. Kwa mfano labda nifungue browser hapa. Umeona? Let's say tuanze na mtu kama huyu. Huyu jamaa ni designer, umeona, anaitwa Nelly. Unaweza ukaona anajitahidi, anaposti fresh, vitu vyake viko clean, viko smart kutokana na uwezo wake. Lakini kuna vitu vina miss, hajaweka namba ya simu, hajaweka email, hajaweka. Sasa unajua mtu mwingine akiwa hata mteja anataka kukuuliza kitu, mara nyingi njia ambayo kwake anaoga ni rahisi ni comment, lakini kwenye kucomment hawezi ana comment endapo atakliki picha ataangalia umepost lini. Umeona kama jamaa inaonyesha hapa kwamba hii jamaa hii post aliamsha kupost ni 6 days ago. Kwa hiyo mteja akija hawezi kucomment hapa kuuliza. Kwa sababu gani? Ni post ya zamani. Anasema hata nikicomment hapa hawezi kunijibu kwa sababu post hii ni ya zamani. At least ingekuwa ina one day ningecomment, ningeuliza. Kwa hiyo ataenda kwenye option ya pili, atasema ngoja niangalie kama ameweka namba ya simu, hakuna. Email hakuna. Basi mara nyingi huwa wanaondoka, anatafuta designer mwingine au anasubiri mpaka siku utakapokuona umepost pale afu anafanya hivyo hivyo. Kuna mwingine huyu, umeona huyo amejitahidi ameweka namba ya simu kama hivyo, umeona. Unaweza ukaangalia post yake ya mwisho ni masaa 10 yaliyopita. Yeah, of course mtu anaweza akaja akacomment hapa akauliza, kwa sababu mara nyingi sana wateja au hata mimi nina tabia moja, hata nikiona biashara ya mtu nimeipenda, nikiona post ile ina zaidi ya siku moja, huwaga si comment pale, nasubiri mpaka atakapopost, kwa sababu na hakika nitapata jibu mapema. Ameweka hivyo namba ya simu fresh, umeona. Lakini sijajua kama hii ni official page au ni biashara, lakini still bado haja brand inavyotakiwa, haja brand inavyotakiwa, umeona. Lakini tukija mfano kwenye page ya kwangu, hii ni Richstartz, unaweza ukaona nimeandika fresh, nimeweka namba ya simu hapo na vitu gani nafanya. Then unaweza ukaona kuna utofauti, nimeweka logo, pia nimeweka tunaita hizi tunaita nini, highlights, shortcut nimeweka kwamba vitu gani ambavyo mimi nafanya. Kwa hiyo unaweza ukaona YouTube, Richstar, Airbeats, testimonial, training, photography, videography. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanitofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine hivyo, umeona. Pia hata posti na posti, najitahidi kwa siku ni posti mara mbili mpaka mara tatu, umeona hivyo. Kwa hiyo ni ndo yani branding ndo huku ndo ambako designer inabidi ukutolee sana macho. Kwa sababu gani ukutolee macho huku? Kwa sababu it's free, yani ni bure kabisa. Wewe unacholipia labda ni bando tu, lakini huku ni free, utozwi chochote. Kwa hiyo unabidi ukomae huku. Na mimi 90% kama nilivyosema, 90% ya wateja wangu wapya wanatoka huku. Kwa hiyo ninavyomaanisha kwamba unabidi uwe na Facebook account, iwe page au lakini mimi nashauri sana page, uwe na page, Facebook page, uwe na Twitter account, uwe na Instagram, umeona, ambayo Instagram yako hiyo utaiconnect pamoja na page, kwa hiyo itakuwa ni kama brand fulani hivi. Ikiwezekana uwe na YouTube hivyo, uwe na YouTube, yani ni platform ambazo zitakufanya nini upate wateja, na wewe unaposti mara kwa mara ili uweze kufanyaje kupata wateja. Na pia unavyoposti, usiposti, usiwe serious sana na katika kuposti katika mitandao ya kijamii. Ninavyosema serious, kuna watu wao daily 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 anaposti kuhusu biashara yake tu, anaposti tu kuhusu biashara yake. Sometimes unapost jokes, unaposti vitu vinavyo trend, vitu tofauti tofauti. Mfano unaweza ukaona mi sometimes na post jokes kama hizi, ni kibonzo tu hivi, lakini vibonzo ambavyo vinahusiana na nini, na graphics design. So zinakuwa zinafanyaje, zinaendesha traffic ambazo yani watu uweze kunani. Kwa humo humo mtu anaweza akauliza swali lake nini, kwa kama hivyo anakuwa na jimix na anawezesha kukuza biashara yako, umeona, katika hiyo swala zima la social media. Kazia sana kwa social media, kuna wateja wengi sana. Pia uwe na corporate identity, mfano unakuwa na business card, unakuwa na flyer, unakuwa na brochure, vitu ambavyo tayari ushaviprint unatembea navyo kwenye begi, ili hata ukikutana na mtu akikuuliza, mimi na mimi designer nafanya, sio lazima umuonyeshe tu maneno, lazima unaingia kwenye begi unatoa, unampa business card, baada ya hapo unatoa na brochure mbili tatu unamuonyesha. Kama ni mtu ambaye unahisi ni mtu muhimu sana, basi unamwachia, unamwambia hey, nenda nazo, mimi nita print mpya. Kwa hiyo yeye atakapoenda huko, hata kama yeye hajakuelewa, lakini akiulizwa swali, bwana, kuna mtu yote unajua anafanya design? Namjua, tena juzi alinipa kazi zake, hebu zicheki, kama umependa nikuconnect naye. Kwa hapo unafanyaje, brand inafanya ndio inakuwa hivyo, vitu vya msingi hivyo. Swala la mwisho ni kuwa connected. Lazima utafute connection. Follow muhimu, watu muhimu katika biashara. Ukirudi kwa mfano katika page yangu, ukiangalia watu ambao nimewafollow ni watu ambao wengi ni watu ambao ni muhimu katika business yangu, ni watu muhimu. Isipokuwa tu kuna wengine ni ndugu, marafiki, ni ndugu wa karibu au marafiki wa karibu sana hivyo, lakini majority wengi wao ni watu ambao nashirikiana nao. Sasa itakuwa ni ajabu mtu designer una follow labda Ambaruti, vitu kama hivyo, una follow maudaku manini, hayakujengi kwa vyovyote vile, yanakupotezea muda. Umeona? Kitu kingine, kuwa na marafiki ambao watakusaidia. Kwa mfano mimi marafiki zangu wengi ambao wa karibu ni watu ambao tunafanya wote mishemishe. Mfano kuna jamaa anaitwa Mkuya Media. Umeona, huyu ni mshikaji ambaye yeye ni photographer. Huyu hapa jamaa. So mshikaji huyu nilijuana naye tu mtandaoni, tukawa connected. Oh, tukaanza kupiga mishe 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 mishe, tukawa tunafanya mishe tu bila kuonana. Ananipigia tu simu, Rich, kuna mtu nimekuconnect naye, naomba mfanyie kazi yake vizuri. Kaenda ikaenda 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 mpaka sasa hivi anapajua kwangu, napajua kwake, tunasafiri mikoa tofauti tofauti, tunapiga mishe mishe, umeona. Lakini alianza kuniona mtandaoni kutokana na page yangu nilivyo brand, akasema hey bro, tunaweza tukafanya kazi pamoja, na amenipa madili mengi sana, umeona, ambayo sikutegemea hata siku moja. Kwa hiyo hiyo ndo nguvu mojawapo ya nini, ya connection. Labda nikuonyeshe mtu mwingine ambaye ni rafiki yangu ambaye yani tunafanya kazi pamoja sana. Kuna huyu hapa, huyu anaitwa Ashishi cinematographer. Huyu jamaa ni cinematographer mzuri sana sana, na yeye fanya naye kazi. Huyu mshikaji ilikuwa ni mtaani tu, huyu aliniconnect na Mkuya. Yule jamaa nilikuonyesha mwanzo, Mkuya ndo aliniconnect na huyu jamaa. Afu kibaya au kizuri, jamaa tulikuwa tunaishi mtaa mmoja, wote tunafanya mishemishe moja, lakini hatukuweza kujuana. Lakini kupitia Mkuya nikajuana na jamaa, tumefanya kazi nyingi sana nyingi sana za mapesa mengi ambayo hivyo. Na yeye pia amenipa wateja wengi. Nakumbuka project ya mwisho nilimdesignia hii logo unayoiona hapa, nilimdesignia fresh, akanipa wateja wengi sana. Kwa hiyo connection ikaendelea kukua, umeona, ikaendelea kukua. Kwa hiyo ninavyosema kwamba lazima uangalie watu gani ambao muhimu unafanyaje, unawafollow. Mfano mwingine ni huyu dada. Huyu dada ana saluni yake, naye aliona kazi zangu online nafanya photography, akaniita siku moja, nikaenda nikampigia picha nzuri tu. Baada ya hapo akasema wow, unapiga picha vizuri sana. Then akaniunganisha, akanipa kazi nyingi sana, akanipa wedding, akanipa picha sijui za nini nyingi, mamilioni ya pesa. Lakini kutokana na nini? Na connection ambazo zilianzia wapi? Mtandaoni. Ndio maana nasema kwamba kama unataka wateja wapya kwa designer kama designer, wekeza sana katika mitandao ya kijamii, wekeza sana. Mimi wateja wote 90% napata mtandaoni, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mwingine huyu hapa Joventure ni blogger, naye ni hivyo hivyo. Huyu mpaka leo sijawahi kukutana naye, lakini ananipa kazi za pesa nyingi sana, mpaka leo sijawahi kukutana naye. Tunafanya tumisha online mpaka nikamdesignia logo, branding, kila kitu namfanyia mimi. Kwa hiyo nachomaanisha kwamba wekeza sana mtandaoni na angalia watu ambao una wafollow. Kingine cha mwisho ni kwamba vitu hivi unatakiwa uvifanye kila siku. Matokeo yanatofautiana kutokana na utekelezaji. Kuna wengine kwenye kutekeleza wako serious, kuna wengine wako wana beep beep, wana cheat cheat, vitu kama hivyo. Lakini pia kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Ninavyosema kufanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa nguvu zote na kwa nia yote, haijalishi iwe kazi unalipwa kidogo, umelipwa sana, iwe sio ya kulipwa, ili mradi umekubali kuifanya, basi ifanye kwa bidii, kwa nguvu zote na akili yote. Pia kujituma ni msingi. Kwa sababu gani? Kuna sometimes unakuwa uko free, hauna kazi yoyote. Badala ya kuchukua movie kuangalia, ni bora ukaangalia hata tutorial ukafanya kitu ukajichallenge. Lakini pia kama graphics design haikusaidii, inakupotezea muda, basi achana nayo, fanya mishe nyingine. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo ya msingi. Nadhani swali nitakuwa nimelijibu vizuri sana. Ukisikiliza video kwa makini, basi utafanikiwa.